الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. تفكي ما جاء في صوم المحرم، ما جاء في صوم المحرم. قال: روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم. انفرد به مسلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لما ذكر المؤلف رحمه الله تعالى ما يتعلق بفضائل الصيام عموما، alipotaja mwandishi wa kitabu rahimahullah yale yanayofungamana na fadhila za kufunga kwa kiujumla, sharaa bidhikri siyami tatawwu. Hapa akaanza kutaja somo zinazopendekezwa za sunna, wa fadhail siyam kadhalika, afwan, wa tafadhul siyam, na kule kutofautiana katika ubora baina ya hizi somo, wa anna siyama laysa ala rutbatin wahida, na kuwa somo katika miezi mbalimbali na masiku mbalimbali haziko katika daraja moja, bal ba'dhuhu afdalu min ba'd, bali kuna nyingine ambazo ni bora kuliko nyingine. Wa afdalu siyami siyamu Ramadhan, na somo iliyo bora zaidi ni somo ya mwezi wa Ramadhani. وما تقرب متقرب بشيء أحب إلى الله مما افترض أو مما افترض. Hajajikaribisha mja kwa Mola wake kwa ibada yoyote ile ambayo itapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ibada ya faradhi. Bimaana faradhi ndiyo inayopendeza zaidi mbele ya Allah kabla ya ibada yoyote nyingine, kisha ndio zinazofuata ni ibada za sunna. Kama fi alhadith alqudsi عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Hajajikaribisha mja wangu kwa chochote kile ambacho chapendeza zaidi kwangu mimi kama kile nilichomfaradhishia. Bimaana swala ya faradhi ni bora kuliko swala ya sunna, somo ya faradhi ni bora kuliko somo ya sunna, wa hakadha. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na hata wacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi kwa sunna nawafil mpaka nitampenda mja wangu yule. Qala wa siyamu an-nafli min dhalika, siyamu an-nafli yaingia katika wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, hapa yaingia somo ya sunna. وقد جاءت السنة بأنواع منه, na sunna imekuja kwa aina mbalimbali za somo za sunna, سواء ما يتعلق منها بأيام في الأسبوع Au ma yataallaqu bi ba'd al-ayyam min as-sana, iwe sawa ni somo zinazofungamana na masiku fulani katika wiki kama Jumatatu na Alhamisi, au yale yanayofungamana na baadhi ya masiku katika masiku ya mwaka, ببعض الأيام من السنة. وهذا التطوع ليس على رتبة واحدة. Na hizi tatawwu zote hizi haziko katika daraja moja, zitofautiana. Bal ba'dhuhu afdalu min ba'd, kuna baadhi ya somo ni bora kuliko nyingine katika somo za sunna. وبدأ رحمه الله تعالى بما جاء في صيام المحرم. نهابا الشيخ رحمه الله الإمام الحافظ المنذري رحمه الله alianza na kutaja hadith zilizokuja kueleza kuhusu somo ya mwezi wa Muharram. Na sisi leo tuko katika mwezi wa Dhulqa'da, mwisho karibuni tutaingiliwa na masiku bora kabisa katika masiku ya mwaka mzima ambao ni masiku ya mwanzo 10 ya Dhulhijja. Kisha mwezi wa Dhulhijja ukishaisha tuingiliwa na Muharram. Kwa hiyo tuko kwenye neema, tujibidishe sana katika kufanya amali za kheri, haswa zitakapoingia siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja. Jipinde kwa kadri ya vile utakavyoweza kufanya amali. Fanya amali, funga, ikiweza kutoa sadaka toa sadaka, Quran kithirisha kusoma, adhkar kithirisha, kujibidisha sana katika ibada katika masiku 10. قال وأورد حديث أبي هريرة رضي الله عنه والذي جاء فيه أن صيام شهر الله المحرم وأفضل صيام التطوع. Sema hapa akataja hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na yale yaliyomo ndani yake ni kuwa kufunga mwezi wa Allah al-Muharram ni bora wa somo ya sunna, mwezi wa Muharram. Bimaana kwa mfano mtu atafunga Jumatatu na Alhamisi Muharram, haiwi sawa ajiri yake na kufunga Jumatatu ile ile na Alhamisi katika Safar mfano. Elewa, ile iliyoko ndani ya Muharram ajiri yake ni kubwa zaidi, ni bora zaidi. Kwa ikiwa wewe kwa mfano wafunga siku tatu katika kila mwezi, zile siku tatu zako ulizozifunga katika Muharram zitakuwa ni bora kuliko siku tatu ulizofunga miezi mingine, wa hakadha. قال كما أن صلاة الليل أفضل الصلاة بعد الفريضة، كما vile swala ya usiku ndio swala iliyo bora kabisa baada ya swala ya faradhi, inayofuata ni qiyamul layl. Wal muharram la yusamu kamilan, lakini atakatufahamu kuwa mwezi wa Muharram haufungwi kamili. Bimaana mtu afungi kuanzia tarehe 1 ameona mwezi mpaka aone mwezi wa kuandama unaofuata. La, بل إن النبي صلى الله عليه وسلم كما صح عن عائشة رضي الله عنها قالت وما رأيته صام شهرا كاملا منذ قدم المدينة إلا أن يكون رمضان. عائشة سما sijamuona Mtume sallam akifunga mwezi mzima kamili kutoka aje Madina isipokuwa iwe ni mwezi wa Ramadhani. Ramadhani afunga mwanzo mpaka mwisho, sababu ni faradhi. Lakini hizi somo za miezi mingine ambayo ina ubora, alikuwa Mtume sallam akifunga baadhi ya yale masiku na mengine akiwacha. Lakini shahru Allah al-Muharram yustahabbu al-iktharu fihi min as-siyam. Lakini nataka tufahamu kuwa huu mwezi wa Muharram yapendekezwa kukithirisha sana somo ya kufunga. Tuseme kwa mfano kwa wiki mtu akafunga siku 5, siku 4. Sema mimi nina nafasi nzuri, kwa mfano siku ya Jumatatu naweza kufunga, Jumanne naweza kufunga, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, nikapumzika Jumamosi na Jumapili mfano.
Hakuzihusisha zile siku, lakini naona ndio nafasi yake. Au mimi naweza kufunga Jumatatu na Alhamisi kama kawaida peke yake, khairi pia, ingawa ujue kuwa yapendekezwa kukithirisha nini? Kufunga. Wasiyamu fihi, na kufunga katika mwezi wa Muharram, ahabbu siyami ila Allah ba'da Ramadhan, ndio somo inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya somo ya mwezi wa Ramadhani. Kwa baada ya Ramadhani kinachofuata ni Muharram. Kama vile baada ya swala ya faradhi inayofuata ni swala gani? Ya qiyamul layl. Kadhalika katika somo baada ya Ramadhani shahrullah al-Muharram. Kwa ukiingia mwezi wa Muharram jibidishe sana kufunga. Na alhamdulillah, ukisoma kwa mfano kitabu Lataiful Ma'arif cha Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, ametaja kule ndani nyadhifa za katika kila mwezi zile ibada ambazo Mtume sallam amezihimiza ikiwa iko tona ameeleza. Kitabu kama hiki cha kusaidia wewe katika kujua yale masiku ambayo yana fadhila, ili uwe utayakusudia katika kufanya nini? Kufanya ibada kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.